Uliza mshambuliaji ambaye ameletwa kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Mayele ni Hafiz.
Konkoni.
Kuna mtu anamuona sehemu eh?
Ana anamuona sehemu kama ni anacheza.
No, yani, anyways hajaonekana.
Yanga Afrika akiibuka na ushindi wa bao 4, wa bao 1-0 dhidi ya Namungo. Tumezoea. Nyinyi ndio mnaanza na Manchester bao 4, bao 4, bao 4 vipi? Nyie vipi? Miguel Gamondi.
Yanga kampiga mtu 4 kumbe. Mimi nilikuwa sina hizo taarifa.
Miguel Gamondi kocha wa Yanga Afrika anasemaje baada ya mchezo kutamatika?
One team trial waiting and wasting time, allow for the referees. They allow the referees to cut the rim, wasting time, losing time. But if they allow to play like this, it's okay. We are not play so well, but like you say, we score one goal and we win it. No, you will know what difficult is to play, and you cannot work in work how to convert goal. Sometimes football is like that. The players are tired, they missing chances, psychological is a little bit hard, but it's football, not only us. We score in 3 games 15 goals.
Sawa, kocha huyo wa Yanga Afrika Miguel Gamondi tumemsikia vizuri akizungumza baada ya mchezo kumalizika na akiweka wazi tu hali ya mchezo ambavyo ilivyokuwa hasa kwa wachezaji wake. Tumemsikia vizuri.
Tumemsikiliza kocha kwa kile ambacho amekizungumza na kubwa hasa ndo vile points tatu muhimu wameondoka nazo, na kuna swali liliulizwa na mwandishi kuhusiana na kwamba wametengeneza nafasi nyingi sana lakini wameshindwa kuzitumia vizuri mpaka kupata hilo bao moja tu, lakini jibu la coach alimjibu mwandishi kwamba wewe umeshawahi kucheza mpira?
That's a very good question.
Yeah.
Ukweli wa swali la kocha lilikuwa zuri sana. Unajua kwa sababu gani?
To me sio swali.
No, kwani kaulizwa nini yeye mpaka na yeye?
Ameulizwa kwamba mmepata nafasi nyingi sana lakini mmeshindwa kuziconvert kuwa magoli.
Yeah, ungesema mimi kwa nini mimi labda niseme kwamba naona kwamba sikuona.
Sawa, sawa, tukusikilize.
Because nimeona 45 minutes ambazo nani walikuwa Eh?
Tayari Kilumanga. Twende kazi.
Twende kazi.
Nimeona eneo ambalo dakika 45 kipindi cha kwanza, dakika 45 kipindi cha pili. Hata kwa mujibu wa dakika nikisema dakika kama 70. Nani wamekaa sana katika eneo lao nani Namungo.
Namungo, si ndio?
Nadhani unajua kutengeneza nafasi zile unasema nafasi za wazi zinafahamika, hizi ni nafasi za wazi. Ambao unasema kabisa hii ni nafasi one on one, unaona kuona, unaona bana. Lakini kwa kuna mazingira magumu sana. Ile final third ya Namungo kidogo ilikuwa iko very compact. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwenye mazingira fulani ya kuweza kutengeneza nafasi. So kuna mechi utengeneze nafasi nyingi, unatengeneza nafasi chache tu, kama ni moja mbili unafunga. So to me hata mwalimu nahisi kama alikuwa anaona kabisa hii nafasi kwa mtazamo, hata mimi nilichokiona Young Africans kutengeneza nafasi nyingi sana zaidi, walicheza, walifanya attempt kwenye final third, lakini nafasi zilikuwa sio za kutengeneza nyingi.
No, mimi ambako kwanza naanza kwa kumkosoa kocha kwa kauli yake. We all know a football coach ana knowledge ya mpira kuliko mwandishi wa habari. Hata kama wewe umewahi kuwa mwandishi wa FIFA, CAF, whatever, lakini a coach kama Miguel Gamondi anajua mpira kuliko wewe. Kwa hiyo actually ni wajibu wake kukuelimisha ama kukuweka sawa pale ambapo umeuliza kitu ambacho sio sahihi, because wewe hujui mpira kama yeye. So I think he was out of place kusema kwamba wewe sio kocha, because hicho ni kitu ambacho kila mtu anajua tu. Mimi najua wewe sio kocha, wewe ni mwandishi. Sawa. Na the same way wewe unajua pia kwamba ukikuwa unazungumza na Gamondi, yeye pia sio mwandishi, yeye ni kocha.
Unajua kabisa kwamba yeye ni kocha, sio mwandishi.
Kwa hivyo mnakutana katikati, kila mmoja kwa mujibu wa profession yake.
Sawa.
Sidhani kama yuko sahihi sana.
Mengi mengi sasa tutarudi nayo. Tumerejea tena mwana michezo, na asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau pia kusogea karibu na kurasa zetu za Instagram, lakini vile vile kurasa mama wa EFM, na naendelea kukumbusha vile vile tuko live kupitia YouTube channel yetu ya EFM Tanzania. Ingia huko, unakuwa unatusikiliza kupitia radio, lakini vile vile unatufuatilia huko kupitia YouTube channel yetu ya EFM Tanzania. Tumeanza na mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, Yanga Afrika akiibuka na ushindi wa bao 1-0. Tumezoea kuona ushindi wa bao 5 kwenye michezo miwili ya awali. Jana mchezo wa tatu anapata ushindi wa bao 1-0. Miguel Gamondi tumemsikia akizungumza hayo, na Jemedari Said Kazumari ulikuwa unataka kutia jambo, lakini Paul Eusebio tayari ulishagusia jambo hapo.
Lakini hivi amemaliza Jeff?
Jeff alikuwa amemaliza.
Amemaliza.
Umemaliza?
Pondo alikuwa anataka kuongeza kitu.
Nimaliza.
Mimi nafikiri
Kuna kitu nataka kumrekebisha Jeff, sio?
No, sio kurekebisha, labda kuboresha katika, najua, ila katika kuboresha kile ambacho alikuwa anatoa mtazamo Geoff Lea.
Hata kurekebisha unaruhusiwa.
Mwalimu ameulizwa swali ambalo ni la kiufundi zaidi. Pengine kabla hajajibu alitaka kujua utayari ama uelewa wa muuliza swali ambaye ni mwandishi wa habari, yeye anauelewa kwa kiasi gani na uzoefu kwa kiasi gani katika uchezaji, ili yeye anapokuja kutoa majibu ajue kwamba anatoa yenye upana kwa kiasi gani. Kuna namna ambayo unaweza kumpatia majibu mtu ambaye amewahi kucheza mpira na akakuelewa zaidi maana yako ipo mahali gani, na kuna jibu ambalo utakalompatia mtu ambaye hajawahi kuingia ndani ya kiwanja akatoka jasho kwa dakika 90, hawezi ikawaeleka kwa maana iliyo moja.
Ndio kawaida hiyo. Yaani huo ndio utaratibu.
Na hatupaswi kuishi tu kwa kawaida ama kwa mazoea mara zote, ila what matters most ni how accurate na jibu hilo lina usahihi kwa kiasi gani. Kwa mwisho mwa siku mwalimu alitaka kujua kwanza tuna wanahabari ambao wamewahi kucheza mpira kama Jemedari Kazumari, the way ambavyo anaweza akauliza swali au hata akapokea majibu kutoka kwa mwalimu ni tofauti na mtu kama mimi ambaye sijacheza kwenye level ya juu ya ushindani. Sio, unaelewa point yangu? Kwa hiyo kwa mwalimu kutaka kujua kwanza muuliza swali amewahi kucheza mpira, hiyo ni engo moja wapo kuweza kutoa majibu ambayo ni sahihi zaidi
Lengo la tuko vizuri eh?
Tuko vizuri Kilumanga.
Lengo la mwandishi lilikuwa ni nini? Swali lake umelielewa vizuri?
ambalo alimuuliza kocha. Sikutaka kujua juu ya nafasi ambazo Young Africans wanazipata.
Ametengeneza. Na yeye mwandishi anawakilisha watu wengine pengine.
Na zaidi tu hapo, kabla ya kugusia issue ya kuwakilisha watu wengine, mwandishi anafanya kazi yake, unajua ameajiriwa. Sawa, ameajiriwa na chombo chake, iwe ni gazeti, iwe ni blog, iwe ni online media, lakini ameajiriwa, kwa hiyo anafanya kazi yake. So anapokuwa anauliza swali, yuko kwenye majukumu yake, yuko ofisini, anatimiza wajibu wake.
Na
Ila muulizwa swali sasa ndio atategemea yeye atalipokea vipi hilo swali na kulijibu namna gani.
So na yeye muuliza swali, muulizwaji swali. Sawa. Kwa mfano tukichukua kiu kwenye ligi za wenzetu, ligi ina official broadcaster. Sawa. Ina affiliation na media zingine. Sawa. Kwa hivyo ni wajibu pia wa kocha kukaa aidha kwenye press ama exclusive interview, whether ni na broadcaster ama na wale waandishi wengine ambao wana media zao zina affiliation na ligi, na kujibu maswala yao, kwa sababu football ni mchezo ambao unahusisha mashabiki. Yaani football sio kwa ajili ya kocha ama wachezaji, kwa ajili yetu mashabiki pia.
Mimi nadhani umeeleweka hapo hapo.
Kwa hivyo wewe kama kocha unapokuwa unaulizwa swali, whether umeliona ni swali la kijinga au umeliona ni swali la maana, ama kama anavyosema Paul, swali la mtu anayejua mpira ama asiyejua mpira, cha kwanza unachopaswa kujua ni kwamba huyu mwandishi anafanya kazi yake na unapaswa kuheshimu hilo.
Sawa.
Kwa hivyo unapomuuliza na wewe swali kwamba wewe umecheza mpira ama wewe ni kocha, kwanza cha kwanza it's like unamcondescend, yani unamshusha kwamba yeye hajui mpira, but it's obvious wewe kwa nafasi yako kama
kamanda
Tuanzie Jemedari, tuanzie kwenye msingi wa swali.
kocha.
Yaani kwanza swali lenyewe kwanza lina shida kwenda kwa mwalimu kiufundi kabisa.
Kwangu mimi halina shida.
Basi tuishie hapo, kila mtu.
Na linaweza likapatiwa majibu ambayo ni ya kiufundi kutoka kwa mwalimu.
Kwa nini tuishie hapo bwana?
no
Hatuwezi kuishia hapo.
Yaani sioni kama kuna haja ya kuanza kuchambua eti swali la mwandishi kwa mwalimu. Mimi nadhani wasikilizaji wanahitaji kujua mbinu na namna ambavyo mchezo
aipo
No,
unachezwa uwanjani.
No, sasa
Maziku
Hiyo ni miongoni mwa mchezo wenyewe tunaozungumza.
ni muhimu kwa sababu kama mwandishi mwenzetu kawekwa kwenye hiyo position anaulizwa wewe ni kocha, next time utaulizwa wewe, next time utaulizwa mimi. So it's very important tulijadili hili with the sensitivity it has, kwa sababu ni jambo ambalo linahusu nafasi yetu kama waandishi vis-a-vis makocha na mpira huu tunaujadili hapa.
Sawa, Jemedari, tupate mtazamo wako kwenye hili.
mimi sitaki kujiweka kwenye nafasi ya uandishi sana. Mimi nataka tujiweke kwenye kocha ni nani? Sio?
Kocha ni Miguel Gamondi.
Ni nani? Who is a, no, sio. Who is a coach?
Aisee.
Who is a coach?
Maziko ipo sahihi
Kocha ni kama mwalimu tu, yani ni kama mwalimu, kama lecturer,
kwa muktadha huu.
Tumeuliza jina hapa.
nafasi yake.
Huyu.
Come on, come on. Tumsikize Jeff, kocha.
Kocha ni kama mwalimu kwa wachezaji, Na anachukua pia hiyo role hata mbele ya media kwa sababu Yes, anachukua huo wajibu wa walimu hata kwetu
Sema tu mwalimu inatosha. Alafu
Sema no, mwalimu,
sisi waandishi.
haya, kocha.
kiongozi, Manager, sijui nani,
Mzazi.
Kocha.
mzazi.
Yes, kocha ni mzazi, kocha ni mlezi, kocha ni mwalimu, kocha ni manager, kocha ni mentor, kocha ni psychologist, kocha.
Mentor, mwana saikolojia.
Kwa hiyo huyo ndo kocha. Sawa? Kwa hiyo mzazi sasa, mwanao anapokuuliza baba, hiki kitu gani? Ni cha kijinga, unafanyaje?
Na kibao
Au kwa mfano kama wewe ni mwanajeshi afu mwanao anakuuliza kuhusu labda kofia, baba hii nini? Unaanza kumuuliza wewe nafasi yako jeshini ni ipi?
Unafanyaje? Kwa hiyo ni hivi, mwalimu alipaswa kuadresi swali kama alivyoulizwa. Swali lilikuwa mmetengeneza nafasi nyingi hamkuzitumia.
Kuzitumia.
Anayeuliza hajui mpira. Yaani kama wewe ni unajua, ukimsikia mtu anakuuliza hivyo unajua huyu hajui. Wajibu wako ni nini?
Kumsaidia ajue.
That's it. Kwa hiyo kocha alipaswa kumsaidia mwandishi na nakuja kwa Kilumanga. Mwandishi alipouliza aliwakilisha jamii yake. Watu ambao wameona nafasi zimetengenezwa na hazikutumiwa, sio huyu mwandishi tu, wako watu wengi. Kwa hiyo wanaweza hawa kumfikia mwalimu wakamuuliza? Hawawezi.
Hawawezi.
Huyu anawawakilisha. Si ndio? Kwa wale kule kijiweni walipaswa kusikia majibu ya kitaalamu kutoka kwa mtaalamu as to why nafasi zimetengenezwa na hazikutumika. Sio wewe umewahi kucheza mpira? Sawa? Yes. Namuelewa hapo kwamba najua anatafuta, yani anatafuta namna ya kumjibu kwa sababu kudifferentiate. Anayemjibu as such sio yeye tu, anajibu umma ambao wengi wao hawakucheza mpira.
Kwa sababu kaweka kipaza sauti pale.
Yes, alafu hata Ulaya utawauliza wangapi, kuna waandishi wangapi ambao wamecheza mpira ili waje wakuulize kwamba sasa inabidi sasa twende na CV zetu. Mimi nimecheza Kariakoo Lindi, nimecheza Sweden na wapi na wapi, nimecheza timu ya taifa, ndo nakuuliza swali. Come on. Hatuwezi kwenda namna hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo mwalimu kwangu mimi alipaswa kujibu swali ambalo halikuwa na shaka. Zimetengenezwa nafasi nyingi, kwa nini wachezaji wameshindwa kuzitumia? Maestro anaweza kuwa shahidi. Scoring, kufunga ni topic kwenye coaching. Full stop. Kwa hiyo alipaswa kutueleza A, B, C wanacheza sijui low block, sijui wanafanyaje, wanafanya hivi, walikuwa wanaziba, ndio maana sisi tulikuwa tunashindwa.
Sawa.
Yes, hiyo ndo maelezo tulikuwa tunayasikia. Lakini kwenye maelezo ya kocha amegusia kitu kimoja ambacho mimi nimekipenda na nipenda tukiaddress kwa pamoja. Mwalimu amesema kuhusu kuchelewesha muda kiwanjani. Sio kama na nyinyi mmemsikia kwamba walikuwa wanacheza kwa kuchelewesha muda, na kama tunaruhusiwa kufanya hivi sawa.
Tumemsikia.
Nataka niwaambie kitu guys. Ukiangalia mpira wa Ulaya, ukiangalia mpira wa kwetu, sio kwetu tu hapa Tanzania, Afrika, dakika nyingi zimeongezwa, zimebaki zile zile kuwa 4.
Afrika.
Lakini kwa nini kuanzia World Cup watu walikuwa wanaongeza dakika 10, 8, sio mpaka tunaona sasa hivi dakika chache zikiongezwa ni 5, sio, lakini ni 8, 9, ngapi zinaongezwa kwa sababu ya research iliyofanyika. Kwenye EPL walifanya research kabla msimu huu, msimu wa nyuma yake ulifanyika research kwa sababu watu walikuwa wana complain kwamba basi mpira uchezwe kama basketball. Basket inachezwa kwa running time.
Mpira ukitoka nje, saa inasimama.
Dakika 48, lakini mpira ukitoka nje muda unasimama. Unakuta dakika 48 inachezwa masaa mawili kwa sababu kila ukitoka mpira unasimama. Na haya yalikuwa ni maelezo ya Mark Clattenburg wakati anajibu kwamba mpira unatakiwa tufuate sheria ya kwamba uchezwe dakika 60 tu. Mpira uchezwe kwa dakika 60, lakini kwenda kwa running time kwa sababu ya kutunza muda. Imagine research ilikuwa inaonyesha mechi iliyochezwa kwa muda mrefu ya EPL ilichezwa dakika 58 na ilikuwa ni Brighton na Man City. Sawa. Lakini wastani wa mechi zingine zote zilikuwa chini ya dakika 50 kwa sababu ya muda unaopotea. Afrika, Tanzania tumebaki pale pale. Dakika zetu nyingi ni 3. Ukiangalia na Mungu anavyosema mwalimu, yes, walikuwa wanafanya time wasting. Turudishaje huo muda? Nimeenda mimi siku moja nimekaa na mkufunzi, simtaji jina. Tunaangalia michezo ya Afrika. Nikamuuliza, bado Afrika tuna hii time clock yetu ni ile ni dakika 3 tu. Akanambia kweli hatujabadilika, wenzetu wamekwenda mbali. Mpira watu wanachelewesha muda. Na waambia twendeni leo, twende kuangalia mechi zote mbili, Zikiwa dakika nyingi ni 4 au 5, halafu jipe muda, goli likifungwa, mtu akitibiwa, mpira ukitoka nje kwa namna yoyote, ikiwa inapigwa kona, ikiwa inapigwa faul, hapo muda unaenda, lakini mpira umesimama, hauchezwi.
Still tuko behind ya dunia.
Bado tuko nyuma mno. Kwa mimi mwalimu nilikuwa namuelewa na Namungo kweli, kulikuwa na wakati ulishaona Dida wamepost video ya Dida, what was he doing?
Umepost wewe.
That is time wasting. Kwa hiyo mwalimu pia, amini mwamuzi pia alipaswa kuweka into consideration wakati anaongeza muda kwamba wamepoteza muda mwingi, labda mwalimu alikuwa anatafuta kwamba tungepata dakika 10 za nyongeza, we could even score goli lingine na lingine ingekuwa matatu, swali hili usinge niuliza pia. Kwa hiyo kwangu mimi swali mwalimu alipaswa kuliaddress, kuto kumjibu na kuanza kumhoji kama amecheza mpira sio sawa sawa. Na kukumbusha Maziku, wewe ndio mwenyekiti wetu leo.
Niambie.
Mwenyekiti wako watatu.
Tukiwa ha?
Wako watatu.
No,
Hawa ni makamo.
Ni makamu.
hapo ndo napokaa bosi.
Lakini mwenyekiti.
Bosi anakaa pale.
Usipite wana mwenyekiti wewe.
Bosi anakaa pale.
Wewe vitu unajua unaweza kule.
Who is the coach Gamondi? Twende.
Tukiwa kule aliwahi kuulizwa Nasreddin Mohamed Nabi. Sawa. Swali ambalo lilimkera. Akasema siwezi kujibu, kila siku naulizwa swali hilo hilo. Do you remember guys? Kule.
Yes.
Kwa maana nauliza swali hilo hilo. Lakini tulisema wajibu wake ni kujibu. Kwa sababu watu wanataka majibu.
Kujibu.
Yes. Sasa do you know football? You keep on asking the same question. Yes. Mechi iliyopita na mechi hii inawezekana tatizo likawa
Lile lile.
Ila wakati mwingine nahisi mwalimu naye anakuwa damu imechemka. Yaani kile ambacho alikuwa anatamani, yes, kutamani kwa wachezaji wake hajakipata.
Yeah, of course. You are right. You are right now.
Alafu wao tena wanakuja wanamuuliza swali lile lile ambalo yeye tatizo ameliona, ana panic.
Na tunu mifano tunayo. Nadhani mnamkumbuka Luke ML, interview yake ile ambayo ilimsababishia matatizo mpaka leo haajiriwi Afrika.
Na mifano hiyo mifupi.
Ni kupani. Kwa hivyo hata makocha pia wakati mwingine wanapaswa nao baada ya mechi.
Yes, kupanic.
Ndio maana kuna makocha wengine baada ya mechi unakuta anaenda kwanza kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, anajipa yeye mwenyewe muda labda wa calm down, alafu anarudi kuzungumza.
Wawe calm. Mambo yanakaa sawa.
Anarudi baadaye. Ibrahim Masud Maestro, tukirejea kwenye mchezo sasa ambao jana tuliutazama, namna ambavyo Namungo alivyoweza kucheza, pengine mwalimu Cedric Kaze aliweza kunufaika na nini hasa kwa Yanga hadi kupata ushindi wa bao moja tena wa jioni?
Of course aliweza ku capitalize yale mapungufu fulani ambayo anajua timu yake zamani ilikuwa nayo. Kimoja kati ya vitu vizuri ambavyo alikuwa amefanya, he was very compact. Mapema hapa tulizungumza asubuhi kwamba kitu cha kwanza ambacho anaweza anatakiwa kuingia nacho ni discipline. Unapokuwa unapokwenda kupigana, unamwangalia bondia mkono wake ni upi ambao unaweza kuwa ni uko strong sana. Kwa hiyo alifahamu quality ya Young Africans jinsi ilivyo.
Okay.
Baada ya kufahamu quality ya Young Africans na kwa sababu anaitambua vizuri timu, alijenga timu ambayo ilikuwa na discipline ya hali ya juu sana. Problem yake ilikuwa ni eneo moja tu kwamba unajenga timu ya namna ile kuweza kuzuia, pamoja na kuzuia unachohitaji ni kuwa na ile counter attack, counter through au counter break zile, una watu ambao kuna speed distance kutoka kwenye kufanya hiyo counter mpaka kuelekea kwenye final third ama kwenye eneo la hatari la Young Africans. Hiyo ndio ilikuwa tatizo. And that's why unaweza kuona kama sidhani kama alikuwa na equal threat sana kwenye eneo la Young Africans. Kwa hiyo mpira ulichezwa zaidi kwenye eneo lake, alikuwa very compact, akajua azuie sehemu gani, na nadhani mmoja kati ya defenders ambao walikuwa ni bora sana ni defender ule wa Burundi,
Wa Yanga Afrika, wa Namungo sasa.
Namungo,
wa Namungo. Nadhani ndio mtu ambaye alikuwa anasoma timu yote, ukiacha experience ya Dida, the way timu ambayo jinsi alivyokuwa anawapanga. Lakini bana, mpira unajua ni mchezo ambao unatakiwa wakati mwingine unakupa vitu vya kushangaza sana. Ni vitendo vya akili tu vinakupa nafasi ya kuweza ku capitalize kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo ukiangalia hata bao ambalo umefungwa, yes, ni bao ambalo unafanya makosa kidogo tu yani. Baada ya yale makosa unakutana na kishindo kama kile. So to me nadhani kitu cha kwanza kilikuwa ni discipline, timu ikacheza very compact, timu haikuwapa nafasi Young Africans kucheza katika zone yao ile sana. Alafu kulikuwa kuna a lot of blocks kwamba better mpira usipite lakini kuwepo na blocks. Walifanya blocks nyingi sana nyingi sana kuelekea katika eneo lao. So to me naweza kusema hicho ndicho ambacho kiliwapa nafasi Kucheza dakika zote zile pasipo kuruhusu.
Itakuwa ni Mkombozi, ndio ulikuwa na
Derek.
Mkombozi,
Derek Mukombozi, yes.
Mkombozi, yes.
tunaita Mkombozi, sio Mkombozi.
Mkombozi.
Kwa sababu Mkombozi ina maana
Ni Mkombozi.
Mkombozi.
Mkombozi ndio amezungumza Kirundi zaidi, au sio? Kwa hiyo nadhani he was outstanding defender kikweli kwenye timu, na goalkeeper Dida alikuwa kwa sababu ya experience yake. Nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vilisaidia. Hata Erasto Nyoni nadhani miongoni mwa watu ambao pia walifanya hiyo kazi. Lakini bahati mbaya, unajua unapokuta kuna defender mmoja alimuingiza, defender mmoja ni Ibrahim nani anaitwa yule? Yule defender aliingizwa kwa ajili ya kwenda kuendelea kucement eneo la ulinzi yani. Lakini bahati mbaya haikuwa hivyo. Alitolewa mtu mmoja mbele ya midfielder akabidi aingizwe yeye wakati dakika zikiyoyoma. Unajua wakati dakika zinayoyoma kiasi fulani
Concentration.
unashuka, concentration inakuwa inashuka. So unahitaji mtu ambaye anaweza kwenda kuongezea kitu. Lakini bado yeye alivyoingia, ndio maana tunasema wakati mwingine substitution ni gambo. Kwa hiyo hakuweza kutimiza yale mahitaji ambayo mwalimu alitakiwa kuyatimiza. Yeah.
Sawa, Paul Eusebius, ukitazama Yanga Afrika imekuwa na idadi kubwa ya magoli kwenye michezo miwili. Jana wanashinda bao 1-0. Labda pengine safu ya ushambuliaji ambayo mimi jana nilivyoona ule mchezo, bado safu ya ushambuliaji kwa Yanga Afrika inawatatiza. Tatizo hili labda inaweza likatibika kwa namna gani, licha ya kwamba kwenye michezo miwili kila mchezaji anapewa uhuru wa kufunga? Jana ilishindikana unapokutana na timu ambayo ni compact.
Jana mwalimu Gamondi alikuwa kama yupo kwenye majaribio ya upya wa mbinu. Ukiangalia tofauti na mechi zote ambazo amekuwa akicheza na kama ilivyokuwa desturi ya Young Africans, mara zote wamekuwa wakilike kucheza na double pivot ya midfielders, kwa maana kuwa na holding midfielders wawili. Lakini katika siku ya jana unaona mwalimu alikuja na 4-3-1-2, ambapo kwenye upande wa holding katikati alikuwepo Khalid Aucho peke yake, na mbele ya viungo watatu Pacome Zouzoua pamoja na hapana, pamoja na huyu Maxi Nzengeli katikati ya hao viungo watatu na
Aziz Ki? Maxi
Bwana.
washambuliaji wawili.
Bwana. Unamsikia huyu?
Max Nzengeli.
Hebu rudie.
Ya jemedari bwana, jemedari.
Rudie bwana.
Unajua anapotamka yani Kongo kabisa.
Alikuitaje eti Max Nzengeli?
Max Nzengeli, huyo jamaa ana matatizo sana.
Naam. Yeah. So
Tuendelee.
Ah, ndo nasumbua dada zetu mtaani ujifaa wa Kongomani.
katikati ya usinichonganishe na uhamiaji wewe. Yes, katikati ya midfielders hawa watatu Pacome Zouzoua, Khalid Aucho na Maxi Nzengeli. Kabla hujafika mstari wa washambuliaji alikuwepo Aziz Ki Stefani ambaye ni kama vile alitengwa kidogo na maeneo ambayo mara nyingi tumezoea Young Africans viungo wao wakicheza pamoja na Aziz Ki, hivyo basi kuweza kuwatawanya kwa urahisi walinzi. Sasa majaribio haya mapya ya kimbinu kwa mwalimu ni kama vile ndio alikuwa amemchelewesha kwa kiasi kikubwa. Akawa mbele na forward wawili, lakini hawa viungo ambao wamesimama sambamba na Khalid Aucho wanachelewa mara nyingi kufika kwenye maeneo sahihi katika muda sahihi. Matokeo yake ni nini? Washambuliaji pindi wanapopata mipira, kila wanavyojaribu akina Mzize na Musonda kujaribu kwenda kumkabili Dida, unakuta tayari kuna mabeki wasiopungua wawili wanasubiria kublock mpira, na mara nyingi sana Young Africans wakawa wanashindwa kutengeneza clear cut chances. Kilichotokea kipindi cha pili mara baada ya dakika 67 kuingia kwa Mudathir Yahya, anapunguza mshambuliaji mmoja, kiungo mmoja wa ushambuliaji anakuja kuongeza kiungo wa kuzuia. Timu ni kama vile inaenda inatawanyika taratibu, kitu ambacho walikuwa mabeki wa Namungo na kocha Cedric Kaze hawajajiandaa nacho. Badala ya kuwa na foleni kubwa sana ya watu ndani ya boksi, ni kama vile mwalimu akaamua mpira uchezwe nje kidogo ya boksi ili nafasi ziweze kuonekana. Na hata goli lilokuja kufungwa dakika 88 unaweza ukaona kulikuwa kuna walinzi wa 8 na golikipa wa 9 wa timu ya Namungo wapo ndani ya sanduku, lakini hakuna mtu aliyefanikiwa kumtrack Mudathir Yahya ambaye aliingia akitokea nje ya 18, kitu ambacho kama angekuwa ni mshambuliaji yupo mule ndani mabeki ongeza kummark. Kwa hiyo mwalimu akaamua kurejesha mfumo wa asili na ongezeko la mtu kama kiungo ambaye alikuwa ni ongezo jipya kwenye akili ya mabeki wa Namungo, ikawa ni advantage kwake, akafunga goli kwa kuwa mahali sahihi kwa muda sahihi.
Kwa dakika 45 Namungo waliweza kufanikiwa, tunaweza tukasema hivi, kutokana na mfumo ambao aliingia nao mwalimu Cedric Kaze, Jemedari Saidi, lakini mwisho wa siku wakaja wakashindwa sasa Fanikiwa kwa kile ambacho nadhani wameingia nacho kwenye mechi ile. Dakika za jioni kabisa wanaachia Young Africans wanafanikiwa kupata points tatu muhimu. Inawezekana walishindwa kumaintain kile ambacho waliingia nacho jana.
Nafikiri walifanikiwa kwa zaidi ya dakika 45. You are right kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha pili zili mwishoni mwa dakika 45.
Waangusha mwishoni kabisa.
Maana yake ni kwamba walifika mpaka dakika 88 hope.
Yeah.
Kwa dakika 87 walibaki kwenye kiwango ambacho wao kwenye mpango kazi wao ambao walikuwa nao. Ya jana kwa bahati mbaya sikusikika hapa. Lakini pata bahati hapo chini kuna vijana waliniuliza kuja kutafuta content na niliwaambia kwamba Namungo wamekuwa wakiwasumbua Yanga siku zote, lakini mwisho wa siku matokeo ni aidha sare au Namungo wanafungwa. Na hicho ndicho ambacho nilikuwa nakwenda kukitegemea kwenye mchezo wa jana, na exactly kimetokea.
Imetokea.
Namungo wamewasumbua Young Africa kwa sababu Yanga wamekuwa wakidominate kwenye uwanja ule, wanafunga 5 5 5 watu. Nimezaja 5 mara tatu kwa sababu Asas pia walipigwa 5. Sio? Kwa hiyo lakini mwisho wa siku jana Namungo walikuja na mpango kazi tu.
Sawa.
Mimi naweza nikawa credit walimu wa Namungo kwa sababu Yanga the way it is, na kila mmoja wetu anajua hapa ndio best performer kwenye nchi yetu kwa sasa. Wamekuwa wakiperform vizuri kwa level tuliokuwa nayo ndani hapa. Hakuna timu na performance nzuri kama Young Africa.
Ndio.
Lakini Namungo walikuja na mpango kazi ambao kwanza walikuwa wanajua kwenye mpira kuna eneo ambalo unaenda unacheza kama mwalimu, unasema kwamba hapa naweza kupata alama tatu. Kuna eneo unaenda unajua hapa bwana, hapa uwezekano wa kupata alama tatu ni mdogo. At least nikiipata moja, tatu zikija alhamdulillah, huwezi kuzikataa. Kwa eneo ambalo mimi Namungo na uhakika walikuwa wanakwenda wakijua kwamba hapa kupata alama tatu ni pagumu, ni pamoja na kucheza na Young Africa. Wanataka kufungwa na JKT nyumbani, sio? Wanakuja kucheza na Young Africa, lazima waje na mpango kazi ambao utawachelewesha Young Africa, utawa contain ili walau wapate alama moja. Generally walifanikiwa kwenye hilo kwa sababu walikuwa wanacheza vile ambavyo wao mpango kazi wao uliwatuma, na wakadumu humo mpaka wakaamini sasa kwamba kumbe sasa shida ilivyokuja, kadiri muda ulivyokuwa unaenda na wao walikuwa wanazidi kurudi nyuma, hata wale watu wawili wangapi walikuwa mbele wanasumbua sumbua walau na wenyewe wakarudi nyuma.
Kwamba shughuli imeisha na inawezekana.
Maana yake unakaribisha adui nyumbani kabisa. Hata kwenye kuokoa, unajua mpira wakati muda anafunga mbele kuna mabeki wawili.
Ndio.
Na kuna wakati kama mtakuwa mashahidi, several times wanakwenda kucheza mabeki wawili kwenye kuokoa. Sawa, lakini wanagongana wenyewe, wanafanyaje? Hakuna kuaminiana, and it was perfect. Mwishoni pale wameshindwa, ila mpango kazi wao ulikuwa mzuri.
Ule.
Yes, kama wana plans za namna hii kwenye timu ambazo ni level yao, najua wanakwenda kucheza sasa na Mashujaa. Maybe they can get.
Ni hoja yangu, Jeffrey, naomba unisaidie kwenye hili. Mwalimu Cedric Kaze sambamba na wasaidizi wake, tuliona pale bench kuna orodha wachezaji wengi sana ambao ni namba 9 asili alikuwepo Kevin Kiduku, lakini kuna washambuliaji ambao ni hatari kama Kichuya, lakini walianzia benchi. Mwalimu alikuwa anafikiria nini na kuanza na namba 9 ambaye ni wa uongo?
Ya, unajua unapokuwa unacheza na timu kubwa there's a certain level of discipline ambayo lazima uwe nayo. Yaani kuna kiwango fulani cha heshima. Tumetoka kumsikia Kaduguda hapo na maneno anayozungumza ukiyaondoa kwenye hisia zile za dabi, ndio uhalisia wa mpira kwamba unacheza na Yanga, unajua kwamba wao watamiliki zaidi mpira kuliko wewe. Unajua kwamba wao watatengeneza nafasi nyingi kuliko wewe. Kwa hiyo ukijiaminisha kwamba unaweza kupishana nao, you are lying to yourself. Na mara nyingi ukiangalia hizo timu, kwa mfano ulizosema hapo anafungwa 5, ukiangalia wengi hawakuwa wamejiandaa kuja kumzuia Yanga, wamejiandaa kucheza. Yaani wanajua sawa Yanga anaweza akafunga, lakini hawakuwa wamejiandaa kwamba lengo letu la msingi kabisa ni kuwazuia hawa watu.
Wanataka kushindana nao.
So Cedric Kaze kwa sababu anaijua Yanga aliamua kabisa kwamba mimi 80% ya mchezo wangu itakuwa ni kuwazuia Yanga na nitashambulia with the little chance ambayo nitapata.
Jeff, yeah, you are right. Ni kukuongezea Maziku. Mwalimu anapokwenda kucheza na timu fulani anaandaa mpango kwa ajili ya kucheza na hiyo timu.
Yes.
Ndio. Kwa hiyo kuna kitu tunasema team selection. Unachagua watu ambao wanafiti kwenye ule mpango wako ili wakwenda kufanyia kazi kiwanjani.
Ndio.
Sasa inatokea tu kimaajabu, ndio siku unamuona Gadiel Michael anacheza namba 6 kwa sababu mwalimu ameamua kwamba mimi wale kwa stadi yangu wana tatizo hili hili na sisi tuna tatizo hili, wale wana ubora huu, sio takiwa Tukave huo ubora.
Yes.
Kwa yes, wewe Maziku you are the best center forward, lakini kwa namna ya mpira tutakavyotaka kuucheza leo, inawezekana wewe ni mzuri kama alivyo yule Alassane Diao wa Azam. Of course ni mchezaji mzuri yule B52.
Mbona umemtolea mfano huyo?
Ngoja niende basi nimalizie. Sasa inawezekana ni mzuri kwa sababu tukipiga mipira mirefu ana control, anapiga mashuti, anafanyaje, lakini sisi tunataka kukaa na mpira. Hatumtaki yeye, leo tunamtaka Ayubu Lyanga kwa sababu anaweza kushuka chini, tukacheza naye, tukatoka wote, tukaenda kushambulia.
Na ana mbio.
Ana mbio, tukitaka kumpasia akiwa peke yake kwa sababu ana mbio. Unaelewa? So mwalimu anafanya hivyo,
Au ile tunaweza tukaweka mipira kwenye nafasi ataikimbiza.
akakimbilia. Tunasema Kichuya you are good, lakini ukicheza wide tu peke yake. Sasa sisi tunataka mtu ambaye anacheza wide, tukipoteza mpira lakini aje ndani ili tucheze pamoja, tukikupigia wide uende.
Na
Sasa leo Kichuya, anko tusamehe. Tukiwa tunaongoza au baadaye tuweza kuja kukuweka tutapobadilisha namna ya kucheza. Ndio maana pia unaona nimemsikia mtu hapa wewe mwenyewe si nani alikuwa anazungumza, yes ni wewe ulikuwa unazungumza kwamba Yanga tatizo la kufunga, kuna watu wengi wanafunga funga yani.
Itakuwa ni mimi tu.
Yani washambuliaji ndio tatizo.
Tumewahi kujiuliza mshambuliaji ambaye ameletwa kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Mayele ni Hafiz.
Konkon.
Kuna mtu anamuona sehemu eh?
Ana anamuona sehemu kama ni
No, yani anyways hajaonekana.
anacheza.
Na huo ndio ukweli.
Si ndio?
Huwezi kumfananisha na Mayele.
Ulishawahi kumuona sehemu Hafiz mara mwisho lini?
Hebu uzungumzie sehemu ipi
Mwanzo kama benchi ndio maana nashindwa kujibu yani.
Tunaona, lakini huyo ndo top striker.
Kama
ambaye amekuja kuchukua nafasi ya
Sawa?
Ya Fiston.
Haonekani. Na wewe unazungumzia mtu wote anaweza kufunga, na jana we had a problem. Kwa mfano kama
Lakini kuna Kennedy Musonda vile vile ambaye naye pia licha ya kwamba hakuja kama replacement ya Mayele, lakini alikuja kumuongezea nguvu Mayele na kuwa kama endapo Mayele anakosekana, Kennedy Musonda ndo anakuwa chaguo la kwanza.
he's a winger, anacheza zaidi wide. Yani sio winger as such, lakini tunapocheza na watu watatu.
yeah, sio yule mtu tunaweza kusema mshambuliaji kiongozi au out and out
Yes, kwamba top striker. No.
Target man.
striker.
Kwenye mpira tunaamua kucheza tofauti. Kwa mfano tunacheza na washambuliaji watatu. Yaani tunacheza labda 4-3-3, si ndio? Wale watatu wa mbele kuna anaye stick Kirungu, alafu unaona anacheza wide. Huyo anacheza wide. Sawa?
Ndio.
Si ndio? Sasa alikuwa na stick pale ni King Mayele.
Ndio.
Hayupo. Tulikuwa tunamtegemea Hafiz.
Kirungu sio cha polisi, ni asilia, yani asilia, mchezaji asilia.
Hayupo. Maneno haya nayajua bwana.
Asubutu.
Ushanielewa?
Ndio.
Sasa hivyo vitu kwa mwalimu labda angekuwa Hafidh anacheza kila siku anacheza. Sasa hapana, leo hatutaki kucheza namna hii, tunacheza na timu fulani. Hafidh wewe baki, si ndio? Tunacheza hivi. Hata Mayele alikuwa anabaki.
Ndio.
Alafu anacheza vile unavyotaka, labda Mayele anaingia. That's how football inavyotoka. Kila game ina game plan yake.
Na zaidi ya hapo, kwenye kuongeza tu hichi alichosema Jemedari, kulingana na swali ambalo uliuliza, kuna vitu ambavyo sisi kama mashabiki ama wanahabari huwa hatuelewi kwamba hapa kocha alikuwa na lengo gani, na ndio hapo inapokuja issue ya kumuuliza. Na Jemedari ametoa mfano mzuri wa Gadiel Michael, na Ernest Middendorp alifafanua kwamba ule ni mchezo ambao alifanya tathmini ya kikosi chake na akagundua kwamba anahitaji lazima, yani hawezi akacheza ile mechi bila kiungo ambaye yuko comfortable kwenye mpira, na akaona kwamba kwa wachezaji wake mtu mwenye composure ya mpira ni Gadiel Michael. Kwa hiyo kuna wakati hata huyu kocha wa Namungo yeye aliona hivyo, na labda mpango wake ulikuwa kwamba kama game ingewaendea vizuri, mtu kama Kichuya ukimuingiza kwa mfano dakika 75, dakika 80 anakuwa effective zaidi, kwa sababu anakutana na watu wamechoka, anaweza kukutana na beki ana kadi. So uchezaji wake unakuwa na impact zaidi kuliko ambavyo angeanza. Lakini pia mantiki ya msingi ya kumwacha bench Kichuya, labda angekuwa hana faida, kwa sababu Kichuya ni mchezaji ambaye atakupa faida mpira ukiwa mguuni kwake. You guys won't possess the ball, hamtotengeneza nafasi. Kwa hiyo Kichuya kuna hatari ya yeye kuwa abiria, na ukicheza dhidi ya timu kubwa hauhitaji mtu yoyote ambaye ni abiria. Ukiangalia kwa mfano mashabiki wa Man United sasa hivi, Casemiro, Scott McTominay, Marcus Rashford wote kwenye mechi ya jana kuna clip za kutosha zinawaonyesha watu wanapita au wanatembea casually tu. Ndio hicho kwamba kwenye mechi kubwa au ngumu ambao unajua kwamba mpinzani wangu ana advantage, hauhitaji kuwa na abiria, kila mtu lazima awe active.
Na abiria. Sawa. Kwenye kabla ya kwenda kwa kazi kidogo tu, kiungo mkongwe, kupata wachezaji ama unawatengeneza wachezaji ambao watakusaidia kwenye kufunga wengi zaidi, ukiacha washambuliaji ambao ni halisia, kipi ni bora zaidi?
Tumsikilize Kaze ama?
Yaani kuwa na wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kufunga au ukategemea wale washambuliaji tu ambao ndo kazi yao of course, lakini wanaweza wasikupe kile ambacho wewe unakitarajia.
Timu depend na mwalimu anataka kitu gani. Mwisho wa siku inaanzia mbali sana. Inakwenda kwenye registration, unajua. Pale unapotengeneza timu ya season ndio unapojua kitu gani ambacho unataka ukifanya. Kama ukiwa katika timu kama za kwetu ambazo wachezaji unawakuta, utakutana na matatizo kama haya. But team selection ni mpango mkakati wa mwalimu kulingana na timu ambayo anakwenda kukutana nayo. That's all. Yani haya yote tunayosema, unajua unakuta mtu kakaa nje, ukichua wakati, ni mpango mkakati wa mwalimu kulingana na timu ambayo anakwenda kukutana nayo. Mchezaji ambaye anaweza kusaidia kwenye mechi. Unaweza ukawa na wote au unaosema, lakini mwisho wa siku huyu anakusaidia katika mechi gani? Ni hivyo tu yani. Hao ukiwa na depth unasema, ukiwa na kikosi ambacho kina wachezaji wengi ambao wapo aina hizo ambazo unaweza kuwazungumza, unaweza unasema hii mechi mimi nitacheza kwenye mazingira namna hii.
Wana uwezo wa kufunga.
Hii mechi mimi sihitaji kuzuia, nahitaji kuongeza idadi ya washambuliaji mbele, nitacheza na wachezaji washambuliaji wasiopungua watano na nitakuwa na mabeki watatu. Ile fine, shughuli inafunction.
Shughuli imeisha. Kwa hiyo inategemea na mchezo na mpango ya mwalimu.
Inategemea ni mpango, team selection ni mpango mkakati wa mwalimu kulingana na aina ya mechi ambayo anakwenda kukutana nayo. Zaidi ya hapo,
Sawa, tuende kwa kazi.
Sawa, Cedric Kaze anasemaje?
Kitu cha kwanza tuko disappointed kuona hatukupata point leo. Hivyo vya kusema goli 5, nikidhani hiyo hakuna nafasi inaandikwa kwenye Biblia kama kila mtu anapaswa kufunga goli 5, lakini kitu kikubwa hakuna kitu na wadai, wachezaji wamejitahidi. Naweza sema kama kipindi cha pili, kama dakika 25 za mwisho 30 tumekosa ubunifu kule mbele, sana sana kubaki na mpira wakati tunaopoteza mbio mbio, na ikatutuma tubaki tunaziwia sana, lakini naweza sema kama kila mtu amejitoa na mimi naona njia nzuri ya mechi za zenye ziko zinakuja kwenye ligi. Ni kazi ya kwetu kuitafutia suluhisho. Nadhani kama ukicheza na timu kama Yanga, ni watu wenye wachezaji wana tekniki kubwa, wanajua kumiliki mpira, wanajua kumove vizuri, lakini pia na yao kuna watu unakutana kadhaa hawapendi kuziwia. Sasa inabidi na wewe ukipata mpira inabidi uende mbele na conviction, uende mbele na conviction na uende na watu wengi, kwa kusema na yeo watume wafanye zile effort za kuziwia. Ni kweli hatukupata goli, lakini commitment yenye imeonekana na niko disappointed. Naamini kama kulikuwa na njia ya kutia pressure kubwa kuliko yenye tulitia, lakini ni funzo kwenye mechi zinakuja. Ukiangalia mechi za Yanga hata mechi za timu nyingine, kuna kitu chenye wakati tuna mpira kama unacheza mechi afu mpira unapotea mbio mbio, hiyo ni changamoto, lakini nikidhani tumeonesha kama ukikuwa na wachezaji wenye na experience wenyewe wanacheza smart, unaweza na ukakeep mpira ukapata nafuu na ukaenda mbele. Lakini nadhani sio kusema kujua Yanga juu wanakocha na yeye ana mbinu za kwake. Tunaamini kama tuko tunatengeneza kikosi kizuri chenye kinacheza kama timu.
Sawa, huyo ni kocha Cedric Kaze, kocha wa Namungo akieleza kile ambacho kimetokea. Mimi nina mashaka na mbinu za mwalimu kwa namna ambavyo amezungumza. Alikuwa anataka kuweka pressure kwa Yanga Afrika, lakini unawekaje pressure wakati umeingia kuanzia dakika ya kwanza? Ni kama umeingia na wachezaji ambao wanaenda kuzuia.
No.
Tumemzungumza Kichuya, lakini kuna Kibunda, Kabunda alikuwa nje pia.
No. No.
Mi ningependa swali lake kwanza aliweke sawa sawa. Umesema una wasiwasi na mbinu za mwalimu.
Aliingia na wachezaji ambao maelezo yake anasema alienda kwa kufanya pressure kwa Yanga, lakini aina ya wachezaji ambao kaanza nao sio wa kuleta pressure kwa Yanga.
Inawezekana labda hujaelewa
Hujamuelewa.
pressure kwa maana ipi?
pressure amemaanisha nini.
Swali ni moja, pressure kwa maana ipi?
Hujamuelewa.
That's the question.
Kwa sababu neno pressure kwenye football, sawa?
Najua ndio.
Tunaposema pressing, sawa? Pressing wanafanya aina ya ukabaji, systematic Ukabaji. Na neno pressing linatokana na neno pressure. Sawa. Sasa inawezekana wewe umemuelewa Kaze kwamba pressure alichomaanisha labda alimaanisha kushambulia.
Kukimbia mbele kwenda kushambulia.
Kwa maana kwamba sometimes kwetu sisi mashabiki timu ikiwa inashambuliwa tunasema da bwana ile timu inapelekewa sana pressure.
Wanapiga pressure.
Kwa hiyo inawezekana wewe hukumuelewa kocha alimaanisha pressure aina gani.
Jeff, mimi kwangu Kaze amefanya pure tactical analysis.
Tactical analysis, yes.
Pure. Kwa sababu ameidentify matatizo ya kwake mwenyewe. Anajua matatizo yake. Na amezungumzia kwamba watu wanafungwa 5-5 hivi hivi, lakini anasema jiandiko kwenye Biblia. Sisi tulikuja na mpango kazi wetu huu umefanyika, na anasema tatizo letu tulikuwa tunapoteza mpira mbio mbio, yani tunapoteza mpira haraka mbele tunapokuwa nao.
Mbele. Yaani walikuwa hawakai na mpira kwa kifupi.
Ukicheza na timu kama Yanga ambayo ina wachezaji wengi wa tekniki nzuri, ukipoteza mpira haraka watakusumbua.